Wakachukua mikono yao hii, kiganja hiki, akenda akawa anamfuta yule mgonjwa yule, anampaka kwenye mwili wake. Walipompaka yule kijana wa kwanza wa yule mzee, yule ibnahu, fakama, yule mtoto miaka 2 anaumwa, pale pale akanyanyuka akakaa tena, fil wakti biidhnillah, muda ule ule. Hawakusubiri labda sijui ile mgonjwa kwamba wanasema maradhi yanaingia kwa siku moja, hayatoki kwa siku moja. Wao ule muujiza walipompaka tu ule mkono walipopitisha namna hii, pale pale mtoto akanyanyuka pale pale ndani ya muda huo huo. Na wewe ukiwa mcha Mungu sana, unaweza ukamkuta mtu kashikika anaumwa, ukamwombea apone hapo hapo, unaambia nenda kafanye shughuli zako. Hao watu tunawatafuta na tuna haja nao sana. Niwaambie tu, hasa vijana, ucha Mungu ni dili. Yaani ukiwa mcha Mungu we una mtaji mkubwa sana, na katika watu wanaohitajiwa kwenye jamii ni watu wanaoitwa wacha Mungu. Lakini leo tumeelewa kwamba sisi tuhangaike na dunia kwa sababu dunia inahitajia watu wanaofanya sana kazi za kidunia, lakini kuna wacha Mungu wanahitajika. Hao wenye dunia zao wao, kuna kipindi wakikwama hivi wanamtafuta yuko wapi wa kumfanyia walau dua. Watu wana magonjwa washatumia mabilioni ya mapesa kutafuta tiba, wanawatafuta watu wacha Mungu waende wakawaombee dua. Bwana labda ndio maana nikwambia ucha Mungu ni nini? Unalipa ukiwa.